Baada ya mapumziko mafupi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: ni kitu gani ya kwanza kuokoa kama nyumba yako ikiwaka moto?
Kama nyumba yangu inaungua, lazima niokoe kile ninachoweza kuokoa tu, ambacho sina uwezo wa kukiokoa nitakiacha, maana kimeshateketea.
Zaidi nitajiokoa na mtoto, kama kuna mtoto mume wangu, zaidi uhai wa binadamu.
Ile anaokoa mume ndio safi.
Uhai wa binadamu ndio nzuri zaidi. Uhai wa binadamu, vingine tu ni ziada.
Kwa mfano saa vile ambavyo nina dream navyo kama vyeti na vitu vingine, Bible, vitu vya maana maana, ndio naweza nikakimbilia kuokoa. Lakini kwa vitu ambavyo kwa mfano kama gunia sijui la mbegu linaungua pale,
Gunia ya ulezi.
Sina haja ya kuliokoa.
Kama ni cheti utarudi kwenye chuo, kama ni Bible utanunua, zinapatikana. Kwa hiyo hakuna kitu kingine cha maana cha kuokoa kama nyumba inaungua, maana ukikimbilia kwenye ile nyumba nao unaweza ukaungua.
Eti mama tuambie.
Kikubwa cha kuokoa ni roho.
Basi.
Yaani tuseme hivi, hakuna mtu ndani. Yaani kama ni familia yote iko sehemu salama, lakini una nafasi na una nafasi ya kuingia na kuokoa kitu kimoja na kutoka. Unaokoa nini?
Sawa. Yaani kwa hapo labda kama najua nina vitu vyangu vya muhimu ambavyo viko sehemu hii moja, labda na briefcase ndani, ina labda vyeti vya watoto, vyeti vya mzee vya kazini, vya kwangu mwenyewe, kile ndo cha muhimu, kwa sababu najua nikishaokoa vile ni sawa nimeokoa na maisha yangu.
Kama hela
Kwa vingine vyote ni majaliwa.
Hela
pesa inatafutwa Masai.
Pesa inatafutwa. Pale ulikuwa wewe unaokoa nini?
Mimi nilikuwa nachangia kwamba ndani ya nyumba kwa mtu yeyote kuna vitu ambavyo yani vile ni muhimu sana kwako, unavitunza yani vile viko sehemu yake, hata kama ni kwenye drawer ya kabati, labda kuna nini, kuna vitu vyako kule umeweka, labda hati ya kiwanja, labda kadi ya benki, labda kadi ya matibabu. Kwa hiyo vile viko pamoja. Sasa kuona labda nikipoteza ile kadi yangu ya benki au hati ya kiwanja na mtu aliyeniuzia kiwanja tayari alishafariki, sina jinsi yoyote, lazima nikimbilie kule nikaokoe ile hati ya kiwanja na ile kadi ya benki na labda matibabu iko kule, kwa sababu hata ningepata madhara yote pale naweza kukimbizwa hospitalini na kupata matibabu kupitia ile kadi yangu. Labda ndivyo vitu muhimu.
Mimi nafikiri cha msingi tu, wewe ukiwa nyumba yako imewaka moto, kama fire wamewahi wakizima, shukuru Mungu. Nyumba imeteketea basi, lakini sishauri tena mtu kwenda, kwa sababu nina mfano mzuri, huyu bwana yuko. Kuna binti mmoja hapo tumempoteza juzi juzi, si ndio? Nyumba ilikuwa inawaka moto, akaingia kwenda kuokoa nini? Begi la nguo, lakini matokeo yake Nani, moshi umemzidi, yule binti akashindwa, mlango umejiloki, akafia ndani.
hakurudi.
Kwa hiyo tunashauri kwamba kama nyumba inaungua, si vyema tena kuingia ndani.
Najua kuna wale ambao mlikuwa mnasubiri kipengele muhimu. Sasa imeshafika, twende tukatazame. Twende tukatazame.
Wasaa kabisa tunakutana tena katika Dakua Dakua Uongo Mtupu. Na mada kuu iliyotuleta leo, je, ikitokea nyumba yako ikaungua moto, ni kitu gani cha kwanza utakiokoa? Mimi na wewe mtazamaji tuadhimane macho na masikio, tuwasikilize Tanzania. Dada, mambo?
Safi, vipi?
Fresh, unaongea na Ukuni, si mwenzangu nani?
Naitwa Minza.
Karibu sana, na leo Minza umepata bahati ya kuonekana katika Dakua Dakua Uongo Mtupu. Na mada kuu iliyotuleta leo hapa, je, ikitokea nyumba yako ikaungua moto, ni kitu gani cha kwanza utakiokoa wewe kama wewe?
Yaani cha kwanza mimi mwenyewe.
We!
Mbona ugomvi hapo?
Hamna ugomvi, amani.
Kuna nini nyie watu hamwezi kuona mtu analala muache alale?
Watanzania wanapenda jinsi wanavyokuona.
Naniona je?
Wanakuona katika video.
Wewe unanipelekaga mimi huko.
Mimi nakupeleka kila siku na Watanzania wanakupenda.
Kwa nini nanipeleka kule bila hata kujua, mimi hata haijui?
Leo umepata fursa tena ya kuonekana katika Dakua Dakua Uongo Mtupu. Na mada kuu iliyotuweka hapa, je, ikitokea nyumba yako ama chumba chako kikaungua moto, ni kitu gani cha kwanza wewe kama wewe utakiokoa?
Nyumba.
Eh?
Nyumba.
Wewe uko ndani ya hiyo nyumba na hiyo nyumba ndio inayoungua moto, kitu gani ndani ya nyumba utakiokoa?
Nyumba. Aya, kucheka unaweza cheka, bafu yako inakaa ya kusoto inaenda kulia, kulia inarudi kusoto. Kipindi yetu, mada yetu inaendelea kama kawaida.
Inaweza kawa vitu vingine vya thamani viko labda chumbani na moto umeshazidi huko, vyeti vya kazi, vitambulisho na nini, huwezi kuingia kule. Unaona? Kwa hiyo basi utachukua chochote pale ambacho kilicho karibu unaweza kukiokoa.
unaweza
Mama.
Yaani kama kuna fursa naweza kuingia moto utakapokuwa unawaka, alafu nina nafasi naweza kuingia na kutoka.
Kwa mara nyingi hela tunapenda labda kuweka sehemu moja. Hata ingine nachukua hela tu.
Umeona?
Yaani pale nisikia hela.
Yaani kama naweza kuingia na kutoka. Najua mahali kuna hela. Yaani naingia naichukua na kutoka. Kwa sababu unajua itanisaidia.
Tunaendelea na ile mada yetu. Nini unakiokoa cha kwanza?
Labda tuanze na huyu ambaye tumepakia, tuteremsha abiria, tumepandisha abiria. Sasa tumuulize mheshimiwa ambaye anaingia sasa hivi. Kwa mfano, nyumba inaungua bahati mbaya.
Sawa.
Kitu gani ya kwanza wewe utafikiria kwenda kuokoa pale?
Watu walioko ndani ya ile nyumba, kama kuna mtoto ndani au mtu mzima au mama, maana nyumba inaweza ikawa imeungua labda kule ndani kutokana na ile hali ya hewa, labda kashindwa kutoka kutokana na kuvuta hewa chafu. Kwa hiyo kitu cha kwanza unachokimbilia kuokoa kule ni binadamu walioko ndani ya ile nyumba.
Kwani sasa familia imeshaokolewa, yani familia ipo nje wakati moto unatokea.
Kama ndio wako ile
Ndio.
Vimebaki tu vitu vyako.
Basi.
Kitu gani cha kwanza unakiwaza? Sasa hiki jamani, naomba nikiokoe tu.
Mimi nafikiri document kwanza pale ndo za muhimu zaidi.
Unaona? Watu wanasema hii godometi. Hiyo ndio yenyewe hiyo wanasema ndio muhimu sana kwenda kutoa. Vingine wote hawasemi.
Watu wana vyeti vyao vya shule, wana vyeti vya kazi, wana vyeti vya kuzaliwa, vya vifo labda vya ndugu zao. Kwa ndio vitu vya muhimu.
Kama mimi hapa ningechagua kuokoa chupa ya ugoro, kama najua nitoka alafu iko ndani, lazima niende nikachukue kwa sababu inanipongeza makati natazama na napongeza na kuoza machungu.
Masai, ugoro unauzwa shilingi ngapi mpaka uwaze cha kwanza kwenda kuokoa ni?
Kama hela naye niungua ndani nitanunua na nini? Si lazima nichukue ile ambayo iko pale. Wana wale kule wanaona na wanafurahi kule. Tembeleni ukurasa wetu wa Facebook, andika hapo kama wewe sasa ndio nyumba yako inaungua. Utaokoa kitu gani ya kwanza, andika hapo. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi hapa mkoa wa Kilimanjaro, utaona tumeandika hapo kwenye ukurasa yetu ya Facebook kama kawaida. Na kama si unajua pale pahala tulifikia, kuna upepo mzuri, niona kuna kamto kadogo pale nje ya kuoga, lakini maji yake ya rangi hiyo hiyo kule tena.
Kamto vipi? Mtu umesimama tu.
Iko pale, lakini niogopa samaki jana, nimesema nisiingie pale. Pale panaitwa inaitwa Kisi Hotel, Kisi Hotel. Kwenye kona pale unaenda hivi tazama kuna bendera kama niko Mariakani. Nisikiri niko Mariakani.
Marekani Masai.
Ndio.
Nachanganya watu wanaweza kujua Marekani labda ni hoteli nyingine
Ndio. Unajua bana, maneno hiyo kusema inakuwa ngumu. So nisema nakumbuka walisema nikitoka kusema hiyo useme nini?
Tunaingia kwenye Buzz Pop kwanza.
Ya, ndio.
Tunakwenda kwenye Buzz Pop alafu tukirudi tunaendelea na mada yetu.
Karibu kwenye kipindi cha Minibuzz. Leo tuko Moshi. Mada yetu kesho inasema ni kwa nini wazee wanashutumiwa kuwa washirikina?
Watu wanasema wazee ni wachawi kwa sababu wazee ni watu wa zamani na wanajua mambo mengi sana.
Hizo ni imani tu, lakini mtu yote anaweza kuwa mchawi, sio lazima awe mzee.
Kwa sababu wale wazee wanaonekana kama, yani sura zao yani jinsi walivyokaa watu wanaona kama vile wana sura mbaya, yani wanaonekana sasa ndio wabaya pia.
Inategemea na kwamba mtu unaishi mazingira gani, na unakuta mtu anahisi tu kwamba wazee ni wachawi, unakuta wengine sio wachawi, na inategemea kwamba yani unakuta tabia za watu, unajua wanakuwa wazee wanakuwa na tabia zingine sio, lakini hamna wengine sio wachawi na wengine baada unakuta ni wachawi.
Sawa, baada ya Buzz Pop Masai, nini kinaendelea?
Nakuuliza tu kwamba tunatazama kwa wale ambao mnatumia simu ya mkono, hii simu ya kudeki, unapiga deki kufanya hivi, ama simu ya kuburuza hii wanasema wa vijana. Unabonyeza pale unaandika Bongo 5, utasoma habari moto moto, na kama unataka kuona kipindi yetu iko hapo kwenye Bongo 5, na ukienda YouTube unaandika Minibuzz Tanzania unatupata. Ukienda kwenye ile mitandao wa jamii inaitwa
Instagram,
hiyo sasa Instagram unaandika Minibuzz Tanzania, Minibuzz TC, Minibuzz TZ, unatupata pale. Kama kawaida, mimi na mtangazaji mwenzangu tukiwa mkoa wa Kilimanjaro. Kwa leo tunamaliza, tunasema
Minibuzz toa hoja.